Top 10 countdown ya The Third TV time hii hapa imenipa nguvu ya kukuandalia listi ya warembo 10 wanaovutia na wenye umaarufu mkubwa sana, lakini umri wao utakuacha mdomo wazi. Yaani warembo hawa wana umri mdogo kinoma noma. Basi tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakupa listi kamili. Naomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa stories zote za burudani kila siku pamoja na top 10 kama hizi hapa. Okay, basi moja kwa moja tudondoke katika list yetu na tuanze na namba 10 and then tuta drop mpaka namba 1. So list hii imepangwa kulingana na umri wa warembo hawa. Namba 10 imefunguliwa na Tunda Cappuccino. Tunda ni mrembo mwenye umri mdogo sana. Kama ulikuwa ufahamu, basi Tunda ana umri wa miaka 23 tu mpaka hivi sasa, lakini umaarufu wake ni mkubwa na of course anatengeneza mkwanja mrefu tu kibongobongo hapa. So Tunda Cappuccino maybe wengi walihisi anaweza kuwa na miaka kwenye 25, 26, 27, lakini no, ana umri wa miaka 23 tu. Mrembo huyu ambaye anafanya poa sana katika masuala mazima ya mitindo, baby mama wa Whozu, ambapo tunafahamu Rena Whozu yuko na Chimama. Anyways, hebu tuendelee na list yetu na namba 9 ni Official Lin. Huyu ni video vixen lakini pia ni modo ambaye anajihusisha na masuala mazima ya fashion. Anafanya poa sana kibongo bongo na umaarufu wake ni mkubwa, na umaarufu wake umeongezeka zaidi kutokana na urembo wake. Official Lin ni moja kati ya warembo ambao wana mvuto sana kutoka kodi ya 255 Bongo. Umri wake ni miaka 23, pia yuko sawa na Tunda, hapo wamepishana miezi tu. Okay, right. Namba 8 ni Faima. Faima ama pia unaweza ukamuita Feivani ukipenda wewe, au sio? Huyu ni mzazi mwenza wa Rayvanny, au sio? Tunafahamu bwana Rayvanny ana mtoto mmoja na mtoto huyo alizaa na Faima kabla ya kuachana na Faima na kwenda kudate na Paula, lakini baadaye pia wakabwagana na Paula and right now inasemekana kwamba amerudiana na Faima, au sio? Anyways, tuachane na mastori hayo bwana ya Rayvanny na Faima na tuendelee na list yetu. Right now tutazame nafasi ya 7 ambayo imekwenda kwa ZQT. Huyu pia ni moja kati ya mavideo vixen ambao of course kibongo bongo anafanya poa sana mpaka right now, au sio? So kama ulikuwa mfahamu The Cute, basi unaweza ukapita katika Instagram account yake and then ukajionea namna ambavyo mrembo huyu ameumbika kinoma noma, and that's why nimempa nafasi ya kuingia katika list hii hapa. Lakini kwa upande wa umri, The Cute ana miaka 22 tu, lakini mafanikio yake ni makubwa sana na ana wafuasi wengi sana katika platform zake za kidigitali huko, au sio? So urembo wake ndo ambao unamfanya kuzidi kuwepo mjini. Video vixen matata kabisa huyo The Cute. Na namba 6 bwana imekwenda kwake Official Nai. Official Nai pia huyu naye ni moja kati ya mavideo vixen ambao of course wanaitikisa bongo kwa sasa. Hii ni kutokana na urembo wake, lakini pia Official Nai umri wake ni mdogo sana, umri wake ni miaka 22 tu, lakini mafanikio yake ni makubwa. Right now anamiliki magari kadhaa ya kwake mwenyewe, lakini pia anaishi sehemu nzuri, au sio? So hana shida ndogo ndogo. Bwana, ni moja kati ya warembo ambao wamefanikiwa akiwa na umri mdogo sana. Hii ni inspiration kwa warembo wengine pia, au sio? Anyways, tuendelee na list yetu na tutazame namba 5 ambayo hii imekwenda kwake mwanadada Sonia. Huyu ni mtoto wa Mona Lisa ambaye of course naye pia ameamua kujikita katika sekta ya fashion kama ambavyo amekuwa akifanya mama yake mzazi, au sio? Okay, so Sonia wa Mona Lisa umri wake ni miaka 21 ambayo inamfanya kuwepo katika nafasi ya 5, lakini kwa upande wa urembo Sonia ni mmoja kati ya ma black beauty ambao wamechagua kubaki na uhasilia wao, yani hajataka kuongeza rangi awe mweupe na wala hajataka kuongeza shape. That's good, au sio? So Sonia wa Mona Lisa huyo hapo katika nafasi ya 5 akiwa na umri wa miaka 21 tu. Na namba 4 imekwenda kwake Hanifa, ama unaweza ukamwita Jennifer Kanumba. Jennifer Kanumba ni huyu huyu yule wa enzi za Uncle JJ, au sio?
Alikwishigiza filamu nyingi tu na marehemu Steven Kanumba ambaye ndiye ambaye alimtambulisha katika game ya Bongo Movie, na umri wake ni miaka 21 tu. Okay, so Jennifer Kanumba huyo hapo, ambaye naye pia ni moja kati ya warembo wanaotikisa bongo kwa sasa, na hii ipo wazi kabisa, haipingwi na haina ubishi. Of course kama pia hujawahi kumzingatia Jennifer Kanumba, basi unaweza ukapita katika Instagram account yake na ukajionea namna ambavyo mrembo huyu ameumbika, au sio? Namba 3 umekwenda kwake Angela. Huyu huyu Angela ambaye ametoka kutimuliwa Konde Gang. Umri wake ni miaka 20 tu, lakini kwa upande wa mafanikio Angela ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa na mafanikio makubwa sana kabla ya kuondolewa katika record label ya Konde Gang, lakini mpaka time hii hapa mashabiki wa muziki mzuri tumekuwa njia panda sasa, kwa sababu Angela inasemekana kwamba na si inasemekana, Angela bwana, unaambiwa amekwisha pokonywa mpaka social media account zake na Konde Gang, na alipeleka malalamiko yake BASATA huko na nini, lakini bado mambo yanaendelea kufanyiwa kazi mdogo mdogo, au sio? So Angela wa Konde Gang huyo hapo akiwa na umri wa miaka 20, lakini naye pia amepata umaarufu mkubwa sana kibongo bongo licha ya mikiki ambayo imemkuta. Haina noma kwa sababu mitihani huwa inamkuta kila mtu katika maisha, au sio? Okay, namba 2 imekwenda kwake Paula wa Kajala. Paula huyu naye pia ni moja kati ya warembo ambao of course ana umri mdogo sana licha ya kuwa na mafanikio makubwa. Pia tunafahamu right now Paula anamiliki duka lake mwenyewe la nguo ambalo limekuwa likimuweka mjini, au sio? Ni kitu kizuri kuona vijana wenye umri mdogo wanakuwa na mafanikio na kuwa na inspiration kwa vijana wenzao pia. So Paula ni moja kati ya warembo ambao wanaweza kawa ni mfano wa kuigwa kwa mabinti wengine wenye umri mdogo pia. Ni juzi juzi tu hapa ametoka shule huko katika nchi za wenzetu, lakini right now amerejea, bado yupo kibongobongo hapa, na alishawahi kuulizwa, je, huko ulikwenda kusoma umerudi na cheti cha level gani? Una degree ama una nini? Akadai kwamba alirudi kutokana na masuala ya corona na nini, lakini anaendelea kusoma online na atahitimu bachelor degree muda si mrefu. So comments zikawa nyingi, watu wengi wakampiga madongo ya hapa na pale na nini. Noma sana, this is Tanzania, au sio? Tunaijua wenyewe nchi yetu. Anyways, tuendelee na list yetu. Right now tumebakisha nafasi moja tu, ambayo hii ni ya kwanza, na huyu ni mrembo mwenye umri mdogo zaidi anayefanya mishemishe za mziki wake hapa nchini Tanzania. Unadhani anamzungumzia nani mwingine kama si Abigail Chams? Wana Abby Chams ni mrembo mwenye umri mdogo kuliko wote hapa katika kodi ya 255 Bongo ambaye anafanya muziki. Ana umri wa miaka 19 tu, lakini kibongobongo hapa anatikisa na anafanya poa sana kwa upande wa Bongo Flava. So tukizungumzia wasanii ambao wamekwisha toboa katika game ya Bongo Flava na wanaitikisa nchi, anaweza akapiga show na akaeleweka na mashabiki na mashabiki wakacheza pia. Abigail Chams yumo na ana umri mdogo zaidi. Okay, so hiyo ndo listi ya warembo 10 kibongobongo wenye umri mdogo zaidi. Okay, right. Basi mimi naomba subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku pamoja na top 10 kama hizi hapa. Go by the name Mr. Top 10 wa Top 10 Countdown ya The Third TV.